Na wahifadhi maduati wote ambao lengo lao wataka kuhifadhiwa, na tusikeuke mipaka hiyo ya ukafiri, ya ubasha na ushoga na ukozimeni. Na ikiwa hakuna budi, wanawake ni wengi sana, Mungu atuwezeshe kupata mahari kuoa mpaka kufikia wanawake wanne. Sawa sawa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kifungu cha mwisho cha kuhatimisha khutba yetu baada jalsatil istiraha ni kuwa Misri ilipofutahiwa, Amr bin al-As alikuwa ndio mwakilishi wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa ikawa wanakaida wa Misri kila inapoingia siku moja katika miezi yao, katika hii miezi wana siku ambao wameilenga ni siku kwao kwa itikadi ambazo ni mbovu walizokuwa wakiitakidi. Walitoka wakaenda kwa Amr bin al-As wakamwambia, ya ayuhal amiru, ewe amiri, inna linilina hadha sunnatan la yajri illa biha, mto wetu huu an-Nil una sunna, hautembei mpaka itekelezwe sunna hiyo. Sikiliza sana haya, Suyuti kayataja katika kitabu chake Tarikhul Khulafai Rashidin. Qala Amr bin al-As, kawambia, wama dhaka, jambo gani hilo, suna gani hiyo? Qalu, wa Misri hawa wakasema, idha kana ihda asharata lailatan takhlu min hadha ash-shahr, ikiwa siku 11 ikipita kwenye mwezi huu, amadna ila jariyatin, sisi hukusudia kwenda kwa msichana, nyumba yoyote ambayo ina msichana bikrin, msichana ambaye ni bikra, mrembo ambaye ni bikra, baina abawaihi, mbele ya wazazi wake. Sasa sisi huenda kwenye ile nyumba ya msichana ambaye bikra, tukapambana na wazazi wake, fa ardhaina abawaiha, tukawaridhisha wazazi wao, yani baba na mama, tukawafinyia finyia vitu. Wajaalna alaiha min athiyabi walhulli, kisha tukamjalia, yani tukampa nguo mpya mpya na mapambo, afdhala ma yakunu, yalobora zaidi, yani akapewa nguo na mapambo zaidi kuliko nguo alizonazo na mapambo alionayo. Sasa kisha baba na mama huchukua ile tunu alopewa kama mpesa, kisha hutolewa ule mrembo akakabidhiwa wale watu, wakamvesha nguo mzuri, wakampamba kwa madhahabu na mengineyo. Baada dhalika wanatoka kwa mlolongo na kwa maandamano mpaka kwenye mto Nil, kisha wanamrusha ule mrembo moja kwa moja. Kila mwaka ilikuwa sunna ni hiyo. Si haba suna Mombasa mbovu, ni suna kila mwaka kuringisha ng'ombe. Kuringishwa ng'ombe kisha akatindwa akaliwa. Sineni haiyambo, hakuna haiyambo katika dini. Lakini huu ng'ombe ule mwanadamu akivishwa nguo akitupa kwenye mto, nsuna za kijahilia, ili ule mto upate kufura na kupita kama desturi. Asema thumma alqainaha fi hadha an-nil. Faqala lahu Amr, Amr akamwambia akasema, inna hadha la yakunu abadan fil Islam, mambo haya hayawezekani kuwa katika Uislamu, mambo haya hayakubaliani na Uislamu. Lakini juu ya yote, wa innal islama yahdimu ma kana qablahu, Uislamu huvundilia mbali na kusamehe alopita. Maadamu hao mambo yamepita, mkitaka msamaha Uislamu utasamehe. Basi asema fa aqamu wan-nilu la yajri qalilan wala kathira, wakakaa na ule mto ukawa haupiti kidogo wala kwa uchache wala kwa wingi, ukawa haupiti, umesimama. Hatta hamu biljala, mpaka sasa wakawa na hamu na kutaka na kuwa na bidii ya kugura, sema afadhali sasa sisi tutokeni, maana tutakufa. Huu mto ndio unaomiminiwa mashamba, mto huu ndio kila kitu, haupiti, kwa hivyo itakuwa ni hatari. Wakawa wataka kugura.
Baada ya hapo, falamma raa dhalika Amru ibn al-As alipoona hayo, kataba ila Umar ibn al-Khattab bidhalika, akaandika barua kumwandikia Umar ibn al-Khattab, kuna kadhaa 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 kadhaa. Umar akamwambia, akamrudishia ujumbe akamwambia, fakataba lahu an asabta billadhi qulta, umepata yale uliyosema, yale kuambia Uislamu haukubaliani na haya, lakini Uislamu wavunja na kusamehe mambo yaliyopita. Fikra hiyo au fatwa hiyo umepata. Lakini asema wabaatha bitaqatan fi dakhili kitabu, akampelekea kijifuko ndani yake pana barua yake. Kisha akamwandikia Umar, wakataba ila Amr, inni kad ba'athtu ilayka bitaqa fi dakhili kitabi, nimekuletea huo mfuko ndani yake pana barua yangu. Faalqiha fi nil, kazi yako ni moja tu, ichukue hii barua itupe kwenye mto. Asema falamma qadima kitabu Umara ila Amr ibn al-As, barua ya Umar ibn al-Khattab ilipofika kwa Amr ibn al-As, aliichukua fafatahaha, akaifungua kwanza. Fa idha fiha, mara ndani ya barua kuna haya yameandikwa haya, min Abdillahi Umar ibn al-Khattab amiri al-mu'minina ila nili Misra, kutoka kwa mja wa Mwenyezi Mungu Umar kijana cha Khattab, amiri wa waumini, kupeleka barua hii kwa mto wa Misri. Mto wa Misri. Ama baad, ndio barua inavyoandikwa. Ama baada ya haya, fa in kunta tajri min qibalika fala tajri. Umar akauambia mto, ikiwa wewe kutembea kwako na kupita kwako watu wakapata manufaa, wapita mwenyewe kwa nguvu zako, hakuna anayekusurufu. Hai, fala tajri, endelea kusimama usipite tena kama ni wewe mwenyewe. Wa in kana Allahu yujriyak, ikiwa Allah tabaraka wa taala ndiye anayekupitisha wewe, kukufanya wewe utembee watu wanufaike, fa as'alu Allah alwahid alqahar, namuomba Mwenyezi Mungu peke mmoja mwenye nguvu, an yujriyaka, akupitishe kama desturi. Fa alqa albitaqata fi nil, akaifunga barua akaitupa kwenye mto. Asema fa asbahu, wakapambazukiwa watu, waqad ajra Allahu ta'ala 16 dhira'an fi lailatin wahida, Mwenyezi Mungu ameupitisha na kuinua kwa dhiraa 16, 16, ukawa unapita kwa kasi. Faqata Allahu tilka sunnata an ahli Misra ila al-yawm, Mwenyezi Mungu akakatilia mbali suna mbovu kwa watu wa Misri mpaka leo. Hebu niambie, uandike barua itupe kwenye mto, mto umesimama. Baada dhalika kupata ile barua, mto ukafanyeje? Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hizi huitwa karama za mawalii. Nilitakalo mimi kwenu, elewa karama ni kitu gani na mawalii watu gani. Ukisha kuelewa karama ni kitu gani na mawalii kina nani, hutomvesha koja la walii shetani ama ibilisi, wala hutanyima koja walii wa Mwenyezi Mungu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hapo tu ndipo patakapoduru uelewa wetu kuwaelewa mawali wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Umar alifikia hadi hiyo, ni mtu wa kuchezewa jamani, mtu kama huo. Kwa hivyo Umar radhiallahu anhu, Mungu kamridhia kuwa khalifa wa pili. Umar radhiallahu anhu, dalili zikatilia nguvu hilo. Biidhnillahi alkarim, Ijumaa inayokuja tutamshika Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, tuangalie na Ali kipenzi cha golo wao, na Ali na Mashia wako vipi? Mkweli hawa wampenda Ali ama maneno tu? Na wote wanne hawa katika kuwazungumza kwetu walikuwa ni kitu kimoja, lengo ndini, ama kulikuwa na tofauti? Haya yote tutaeleza kwa riwaya, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe istikama katika dini. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.